Mtu alikuja amevaa nguo nyeupe, lakini macho yake huwezi ukamwangalia.
Naam. Mhm.
Akaniambia inuka, akanishika mkono, tukatoka ile jela na milango saba mpaka hii main door.
Aha. Aha. Aha.
Akaniambia siku moja utashika njia na wale wenzako waende zako.
Kwa hivyo unasema kwamba ulitembelewa na mtu ambaye ukimwangalia huwezi muona kwa macho, na alikuwa amevaa nguo nyeupe, akakupitisha katika malango yote ya jela na akakuarifu ya kwamba siku moja mtakuja ondolewa jela.
Kwa macho huwezi kumwangalia, nyeupe nyeupe, mmoja utakuja ondolewa.
Ah, hebu endelea kutupa uhondo tu.
Pulse Media Trend.
Education, entertainment and promotion.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambayo umetupa siku hii ya leo. Tunaye mgeni ambaye ameweza kututembelea na ni mgeni ambaye ameweza kujiunga na kanisa letu. Kwa hivyo tunataka tuweze kumuuliza maswali mawili matatu, atueleze ni vipi alivyoweza kupokea habari hii na je, ana ujumbe gani kwa watu ambao wanatusikiza jioni hii ya leo. Kwa hivyo kwanza kabisa, kabla atueleze ni vipi alivyoweza kujiunga na sisi, naomba utuambie unaitwa nani kaka?
Mimi kwa jina naitwa Katana.
Naam. Unatokea maeneo gani?
Mimi natokea maeneo ya Majengo
Majengo, Majengo Kanamai.
Kanamai.
Labda nikuulize swali moja ya kwamba umejikutaje katika imani hii ya Waadventista wa Sabato?
Mimi kusema kweli sijahubiriwa na mchungaji yoyote, ila sasa malaika wa Mungu ndiye ambaye alinihubiria tu
Unasema kwamba hujahubiriwa na yeyote, lakini ulizungumziwa na malaika wa Mungu tu.
kabisa.
Ilikuwaje? Ilikuwa kwaje yani?
Nilikuwa wakati mwingi nikiona kama wale wafungwa wanafanya kazi, ilikuwa roho yangu inachomeka, nasema siku moja wale ningepata nafasi niwahubirie nikiwa katika Uislamu.
Kwa hivyo kulikuwa na msukumo ambao ulikuwa unakusukuma angalau uweze kuhubiria watu pale kwenye jela ama upande gani?
Ilikuwa ndani ya jela.
Ndani ya jela. Sasa hebu tuambie sasa maisha yako ilikuwaje ndo ukajikuta pale?
Siku moja nilikuwa hapa sokoni Mtwapa na nikashikwa na maaskari.
Aha.
Sasa kushikwa pale mambo ya ID, lakini kufika pale kaambiwa sasa wewe hapa unaweza shtakiwa kwamba umepatikana na silaha.
Ehe. Ehe.
Na hapo hapo nikachukuliwa nikapelekwa Abani kule, nikapelekwa poti siku tatu, ya nne nikaletwa Shimo la Tewa.
Aha. Aha. Naam.
Na sasa Shimo la Tewa ile seli ambayo niliwekwa iliwekwa seli ya watu 350.
Ehe, watu 350.
Wote walikuwa ni waliua wote.
Ehe.
Sasa mimi nikawa niko pale ndani.
Aha.
Sasa nikaona ibada zao vile zinaendelea, lakini sasa ikawa ule msukumo bado huko. Kumbe ikawa kuna watu pale ndani wana miaka 10, miaka 7, 8 wako rumande. Sasa siku moja nikamwambia lakini hata tumesoma hata kwenye Biblia kwamba Paulo na Sila walifungwa, lakini malaika wa Mungu akawatembelea na wakafunguliwa wakaenda zao.
Kwa hivyo kitu kikakujia tu kwa akili ya kwamba Paulo na Sila walifungwa na wakaachiliwa, na wewe ukasema unaweza kupeana habari hii.
Kakuja nikasema kwa nini sisi tusiombe? Kwa wale walifunguliwa, kwa nini sisi tusiombe na Mungu akatusikiza nasi tukaenda zetu?
Na ulipowapatia hiyo habari waliipokea vipi?
Wengine walisema ni sawa, acha sasa tuanze kumwomba Mungu. Mwambie kwa Mungu hakuna siyowezekana. Na waliokubali ni watu 60.
Watu 60 wakakubali habari hiyo.
Wakubali hiyo.
Sasa walipokubali hiyo habari mlichukua hatua gani?
Sasa ile kukubali wakasema sasa tuanze kufunga. Sasa kufunga tukafunga siku 4 dry bila kula.
Kwa hivyo unachukulia kwamba mkachukulia Mathayo 17:21 ambayo inasema kwamba haya mambo hayawezekani isipokuwa kupitia katika sala na kufunga. Sasa mkafunga kwa siku 4. Baada ya siku 4 ni kitu gani kilitukia?
Sasa siku ile usiku wake katika njozi nikaja mtu alikuja amevaa nguo nyeupe, lakini macho yake huwezi ukamwangalia.
Naam. Naam.
Akaniambia inuka, akanishika mkono, tukatoka ile jela na milango saba mpaka hii main door.
Aha. Aha. Aha.
Akaniambia siku moja utashika njia na wale wenzako waende zako.
Kwa hivyo unasema kwamba ulitembelewa na mtu ambaye ukimwangalia huwezi muona kwa macho, na alikuwa amevaa nguo nyeupe, akakupitisha katika malango yote ya jela na akakuarifu ya kwamba siku moja mtakuja ondolewa jela.
Kwa macho huwezi kumwangalia, nyeupe nyeupe, mmoja utakuja ondolewa.
Ah, hebu endelea kutupa uhondo tu.
Basi Siku hiyo asubuhi yake nikawaelezea wenzangu, wengine wakasema wewe umezunguliwa na jela. Nikamwambia ni sawa. Lakini ilipofika saa 7 kuna askari wengine walikuja wakaniambia, nyinyi ambao mlikuwa mmefunga, maana sisi tunajua tumefunga, lakini wale wanakuambia nyinyi ambao mlikuwa mmejamia kula chakula, serikali imesikia maombi yenu. Sasa hii High Court imevunjwa yote, majaji wote wanakuja hapa ndani.
Naam.
Na baada ya kusema hivyo haikuchukua hata nusu saa, majaji wote walikuja, wale wa High Court wote.
Kwa hivyo baada ya maombi majaji wakaja kwenye jela, wakaja kuwasikiza.
Wakaja kwenye jela, Wakaja wasikiza.
Walikuja na habari gani sasa?
Walikuja pamoja na president wao wa majaji.
Naam.
Kufika pale ilikuwa tumetayarisha minutes. Bwana mmoja akazisoma mpaka akamaliza. Jaji kile alichowaambia, alimwambia, alikuwa mahakama kuu, alikuwa ni wake. Akamwambia wake wale ambao wameserve kuanzia miaka 3 kuendelea, hao watu ni kifungo tosha na waachiliwe waende zao.
Na wewe ukawa mmoja wao.
Sasa mimi maajabu ni kwamba mimi nilikuwa bado sijamaliza miaka, Mwaka mmoja tu.
Ulikuwa hujamaliza mwaka.
Lakini sasa kasemekana wale ambao wako miaka 3 kuendelea au waweze achilia waende zao, maana hiyo kifungo tosha.
Na wewe ilikuwaje ukaachiliwa?
Sasa mimi wale wenzangu walikuwa baada ya kesho yake kaanza kusikia watu wanaenda nyumbani, watu wanaenda nyumbani. Sasa mimi nilipolala usiku saa 2 usiku, nikuja askari akaniita kama saa 3 akaniita akaniambia, wewe unataka na kotini kesho.
Unahitajika kotini.
Unahitajika kotini.
Alafu
asubuhi kuingizwa gari kufika kotini, koti namba 5, kusimamishwa pale. Yule madam aliposoma akamwambia yule lawyer kwamba hii kesi nimeipata haina na huyu jamaa mimi namwachilia.
ushahidi, Kwa hivyo muujiza ukatendeka kwamba ulipoenda kotini ukaachiliwa kwa sababu hapana ushahidi.
Hakuna ushahidi wala hakuna mtu akuja kutoa ushahidi.
Haya, hebu tupige hatua. Baada ya kuachiliwa uliamua ukaingia kanisani ama ilikuwaje?
Baada ya kuachiliwa mimi kuja huku sikuingia kanisani.
Ulienda wapi?
Mimi sasa ilibidi nirudi tena kwa Waislamu.
Ulirudi kwa Uislamu? Aha, sasa kumbe huyu aliyefanya mambo hakufanya mambo. Sasa hebu tuambie kitu gani kilitukia baadaye baada ya kurudi kwenye msikiti?
Sasa kurudi kule siku moja nikawa nimetaka kuacha kazi kabisa. Lakini sasa sijui ni ugonjwa nini, nikashikwa ni kitu ambacho ni kama nataka kufa. Nilikuwa miguu haiwezi, mikono haiwezi. Sasa hiyo usingizi ukaja kwa wingi, pua ikaanza kublock.
Labda ni kitu gani kilikuwa kinasababisha matatizo?
Yani ilianza kama kijihoma tu.
Kijihoma hivi alafu baadaye Kikali.
lakini ilikuwa kikali.
Sasa kwa kufikiria kwako nafikiria ni kitu gani kilikuwa kinafanyika?
Ile tuseme kama yani umepagawa na majini.
Umepagawa na majini.
Yeah.
Sasa ikawaje?
Sasa ile time ile sasa sikusingizi nini baridi. Nikatandika mahali nikalala.
Ulipolala?
Sasa nilipolala una usingizi ambao huwezi kujicontrol. Unaona lazima ulale. Sasa Kulala kwa usingizi sasa nikaona mtu ndio huyo anakuja, mwanamke amevaa ninja.
Ulale kabisa.
Sasa alipofika pale akawa ameshika kisu anataka kuchinja hii koo.
Alikuwa anataka kukuchinja, alafu ikakuwaje?
Sasa yule yule ambaye alikuwa ametokezea kule jela.
Yule aliyekutokezea jela akakuonyesha kwamba mtaachiliwa. Akaja tena.
Akaja tena.
Wakati huo akafanyaje?
Akaja akampiga teke huyo mama mpaka akaangua kisu chake, mimi nikaamuka.
Na ulipoamka?
Nilipoamuka pale walikuwa kuna jamaa hapo wanashangaa, wanakwambia basi tulikuwa tunaona kama umekufa. Hapo hapo nilikunywa kama glasi 5 tu za maji.
Alafu ikawaje?
Sasa nikawa ni kama nimepona tayari.
Na ulipopona ukachukua hatua gani sasa?
Sasa nilipopona nikabidi sasa niachilie ile kazi. Lakini sasa nikawa hata kwenda kwa kanisa siwezi enda.
Sasa
ilipokuwa kule sasa nikawa nafikiria sasa uende kwa kanisa. Ndio siku moja sasa.
Siku moja
yakaja yule yule.
Yule yule alikukujia jela, akakujia wakati kwa mgonjwa,
akakujia nikatembeza katika hii kanisa.
Akakutembeza katika kanisa hili tuliloketi ndani.
Lakini ilikuwa kama gold tu.
Ilikuwa kama dhahabu.
Dhahabu tu.
Sasa alipokuingiza ndani ya kanisa
Sasa akamuuliza mahali hapo, kwani hapa ni kwa nini? Hapa ni kwa nini? Akaniambia hizi ni ofisi, lakini Akaniambia sasa utakuwa ukisujudu hapa.
akakuonyesha ofisi. Na akakuonyesha madhabahu.
Akaniambia hapo utakuwa ukiabudu hapa.
Alafu baadaye
sasa baadaye tukatoka, kulifika hiyo main door. Mimi nikamwambia sitatoka. Akaniambia hapana, itafika siku utafika.
Tuseme ilikuwa ni mwaka gani huu ambao unasema hutatoka?
Tuseme ilikuwa miaka kabla sijakuja kwa kanisa, ilikuwa kuna miaka 3.
kama 2015 hivi.
Sasa hapo ndio ikaonyeshwa, kabla sijaingia nilionyeshwa hii kanisa.
2015 hapo. Sasa hebu kuna vile ambavyo ulikuwa umenieleza ya kwamba mwaka 2018 kuna mkutano wa Injili fulani ulikuwa umeandaliwa mahali.
Kulikuwa pale Mzambarauni. Sasa nikawa napita na mwenzangu na pikipiki. Tukasema acha twende usikize hawa nao ni wakina nani hao.
Lakini ulipofika pale?
Nilipofika pale kuna pikipiki, bahati mbaya tukaanguka na ile pikipiki.
Mkaanguka na pikipiki.
Na ile kuanguka kusimama tayari nikakuta mzee mwingine anaitwa Magoma.
Alikuwa anapeana
Alikuwa pengine angekuja angesema kuna nini, lakini nilipoamuka nikamfuata tayari. Nikamwambia, kwani mzee umeshikia nini? Akasema hizi ni kadi za ubatizo.
Kadi za ubatizo.
Nikamwambia, unajaza namna gani? Akaniambia unajaza namna hii. Akaandika jina langu, nikamwambia niko tayari kwa ubatizo.
Kwa hivyo ukapeana jina lako kwa ajili ya ubatizo.
Ubatizo.
Na niulize, labda uliendelea na ile safari ambayo ulikuwa nayo?
Sikuenda.
Hukuendelea?
Huyu jamaa alienda zake, Nikabaki hapo
Na ukabaki hivyo. Na ukabatizwa. Na ukajiunga na kanisa.
Kanisa hili.
Na je, tangu ujiunge na kanisa hili kuna wakati ambapo umekuwa na msukumo kidogo, angalau kitu kinakusukuma ya kwamba uachane na kanisa hili? Kuna wakati umejikuta na mambo kama hayo?
Sikujikuta, ila sasa watu wengine pengine tukipata watu wengine wanahubiri, nilitembelewa na watu wa Masalio, watu wa Jumapili, twende kule, twende huko, lakini sasa hata ikitaka kwenda naambiwa baki pale pa.
Unaambiwa na yule aliyokutembelea, yule yule anakuambia baki pale pale.
Baki pale pale.
Labda ndugu yangu, kwa muda mchache tu, unamwelezeaje mtazamaji wetu ambaye anatutazama katika dakika hii ya kwamba unamwambiaje kuhusiana na kanisa hili?
Mimi huwa nawaambia kanisa hili ambalo limetembelewa ni la Mungu.
Naam. Kanisa hili ambalo unalitaja ni la Mungu, ni kanisa gani?
Hili la Mtwapa Central Church.
La Kiadventista, La Kisabato.
La Kisabato.
Kwa hivyo unasema kwamba kanisa la Kisabato ni kanisa lake Mwenyezi Mungu. Na je, ndugu yangu, unaweza kuambia watu ya kwamba Yesu bado anatenda miujiza katika siku hizi?
Anatenda sana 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 sana, ila umwamini tu basi.
Kwa hivyo labda tukimalizia tu, njia ya kweli ni ipi? Njia ya kweli je, ni kumfuata Mtume Muhammadi ama ni kumfuata Yesu Kristo?
Hata kwenye Korani yenyewe 5:5:35 inatuambia tafuteni njia inayoelekea kwa Mola wenu.
Tutafute njia inayoelekea kwa Mola wetu.
Na ukienda Yohana 6:6-14 nafikiri.
14:6.
Anakuambia Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu na uzima.
Mimi ndimi njia kweli
Mtu haji kwa baba yangu kwa njia yangu mimi.
ila
Sasa ukitafakari na ile aya ni kama Mtume Muhammad anawaambia nendeni kwa Yesu, huko ndio mtakapofika kwa nani? Kwa Mungu.
Oho, mnapokuja kwa Yesu mnapata ule ukweli.
Ule ukweli na utamfikisha kwa Mungu.
Kwa hivyo unanikumbusha ile hadithi ya Muhammad 1705 ambayo inasema ya kwamba nendeeni wale waliowatangulia, mtakapowafikia wale waliowatangulia watawaonyesha na muwafuate, watakapowaelekeza bila shaka hapo ndipo. Kwa hivyo unakubaliana kwamba njia ya pekee iliyo ya kweli ni kumfuata Yesu Kristo.
Yesu peke yake.
Nashukuru sana ndugu yangu kwa kuweza kututembelea siku hii ya leo na kutupa hiyo habari njema.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, kwa hakika ni ndugu yetu aliyeweza kuachana na Uislamu na anasema ya kwamba njia ya pekee na ya kweli ni kuweza kumfuata Yesu Kristo. Wewe pale ulipo bado unangoja nini? Mfuate Yesu Kristo nawe utapata uzima wa milele. Nimekuwa mwelekezi wako Rogers wa Shadrack, na ndugu yangu, tukumbushe jina lako tena ili ya kwamba watu waweze kukupata.
Naitwa Katana.
Anaitwa Katana kutoka Majengo. Mungu aweze kukubariki na kuwa na wakati mwema.
Hudson Media Trend.
Education, entertainment and promotion.